Naibu Katibu Mkuu wa TAMISEMI anayeshughulikia miundombinu, Mhandisi Rogatus Mativila ametembelea ofisi ya wakala wa mabasi yaendayo haraka DART na miradi yake ikiwemo mradi wa mama wa mabasi yaendayo kwa haraka awamu ya kwanza na ya pili katika eneo la Gerezani pamoja na mpango mkakati wa DART wa kuanzisha eneo la kibiashara mkabala na kituo hicho cha Gerezani. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa DART Dr. Edwin Muhede, amesema eneo hilo la kibiashara litahusisha maduka makubwa, eneo la kupumzika, migahawa na ofisi, huku lengo kubwa ni kusaidia wakala wa mabasi yaendayo kwa haraka kuongeza zaidi faida na kujiendesha bila utegemezi serikalini.
Hilo litaleta tija sana, na hiyo iko kwenye programu hata kwenye nchi za wenzetu zilizoendelea. Tunaita hapa TOD au kwa kirefu inasema Transit Oriented Development. Yaani katika hii sehemu unayokuwa wewe una move umo pembezoni kuwe na development ambayo hata ukipita unasema kuna mji mzuri. Yaani sasa unaona unaenda Mbagala kule unaona kuna vibanda vibanda, kwamba kule pembeni mle kuwe na development ya kutosha ambayo unaweza ukafanya zikafanyika biashara, yakawekwa maduka, vikawekwa na vitu vingine. DART hapa wana eneo lao ambalo tayari wamesha plan, wako kwenye process nzuri tu, wamesha engage ma consultant, ambapo kutakuwa na mahoteli hapa, kutakuwa na maduka, kutakuwa na vitu mbalimbali. Kwa hiyo hawa abiria watafika hapa, atafika kwenye hoteli, atafika kwenye maduka, atanunua. Sasa hiyo uwekezaji huo utakuwa unaleta fedha. Hiyo DART wanaita nani tariff, yani hategemei nauli tu. Maana yake haya mabasi yanatakiwa yaendeshwe, yawekwe mafuta. Ukisema utegemee nauli, vinginevyo utamtandika nauli kubwa sana mwananchi, atashindwa kuingia kwenye mabasi. Kwa hiyo ili uweze kuendesha hii uoperate, lazima uwe na nyenzo nyingine za kuingiza fedha uendelee kuhudumia.
Ekari 18, na kati ya eneo hizo eneo la ekari 18, ekari tatu zimewekwa mahususi kwa ajili ya maendelezo ya hili eneo, ndio tunaita transit oriented development. Hapo nilishawahi kufafanua huko nyuma, nitarudia hapa. Tunasema tutaweka maduka, tutaweka hizo shopping malls, sio maduka hivi viduka viduka, maduka maana maduka makubwa, lakini pia tutaweka makazi yatakuwepo hapa, kutakuwa kuna kumbi za mikutano, kutakuwa kuna ofisi zitakuwa hapa. Kwa nini gerezani ni lazima tulipe hadhi kubwa ya maendelezo? Kwa sababu gerezani wasafiri wote wa awamu ya kwanza mpaka ya tano watakuwa wanakutana hapa kwa namna moja au nyingine. Mtu ukiwa hapa unaweza ukaenda kokote.
Wakati huo huo, katika maelezo yake, Mhandisi Mativila ameipongeza DART kwa kwenda sambamba na teknolojia kwa kutumia mfumo wa Msimbo Code na kuanza mchakato wa matumizi ya kadi kwa wateja wake. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa DART Dr. Edwin Muhede amesema DART ina mpango kuanza rasmi matumizi ya kadi mapema baada ya mwezi Machi mwakani, kwani tayari kadi zimekwisha nunuliwa.
Nimefika hapa gerezani ambapo nimejionea namna ambavyo tiketi watu wanakata tiketi pale, tiketi zinakatwa kwenye mashine na zinachekiwa kuonekana kwamba ni tiketi sahihi, mtu anaingia kwenye gari baada ya kukata tiketi. Lakini bado DART wako kwenye process ya kuweza kuwa na kadi ambazo zitapunguza kama kuna mirija yote ya upotevu wa fedha. Ile tumeona inasaidia kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na kipindi ambacho ilikuwa haitumiki huo mfumo. Ule mfumo wa kukata tiketi pale umesaidia kuongeza mapato. Jana nilioneshwa kwenye skrini namna yale mapato ambavyo akikata tu mtu pale fedha inaongezeka, unaiona kwa siku, unaona baada ya masaa kadhaa labda ilikuwa milioni 80, kija ukiangalia baada ya nusu saa unaona imeshapanda tena, watu wanakata. Kwa hiyo inaonekana wazi na inaenda na kule TRA wanapata kodi yao.
Kwamba tuharakishe manunuzi na usimikaji wa mifumo inayotumia kadi kwa ajili ya sio tu kudhibiti. Kudhibiti mapato ni jambo muhimu sana, ni namba moja. Lakini la pili ni convenience, urahisi, uwepesi wa watu kuweza kuzifikia huduma zetu. Tayari tumeshafanya manunuzi kwenye loti ya kwanza na ya pili. Loti ya kwanza au fungu la kwanza ndio loti hiyo ilikuwa inahusisha ununuzi wa vifaa vya ICT. Hivyo tayari tumeshanunua. Fungu la pili la manunuzi lilikuwa linahusisha manunuzi ya kadi janja, smart card. Hizo kadi tumeshanunua tayari, ziko ofisini. Fungu la tatu ni mageti janja.
Abiria wetu, basi inaondoka ambayo inapakia sasa kwa mstari ya kuangalizia upande waliosimama.
Sasa hili fungu la tatu la mageti janja ndilo ambalo linaendelea, na kwa kadiri ambavyo tunaona hali inavyokwenda, kufikia mwezi Machi Mnamo wa mwezi Machi mwakani mageti yatakuwa hapa nchini, labda kutokee vinginevyo, lakini ndio commitment yetu kuhakikisha kwamba kufikia Machi mwakani mageti yawe hapa na mchakato wa kusimika ufanyike haraka, ili kusudi sasa wananchi na watumiaji wetu wa huduma waanze kufurahia matumizi ya kadi ambao ndio mfumo wa kisasa unaotumika kwenye nchi zilizoendelea. Hilo ndilo naweza nikaeleza kwa commitment hiyo.
Wakati akijibu maswali ya waandishi wa habari, Dr. Edwin amesema pia DART inatarajia kuanza safari za awamu ya pili, yani Mbagala kwenda gerezani mapema mwezi Machi mwaka 2024. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Justin Kosani.